Mwitikio na mwamko wa kuona kuna umuhimu sasa wa kuwa na hati katika makazi yetu. Ndugu zangu, ninaamini kabisa sote tunafahamu, tulio wengi hapa tuna umri mkubwa ambao kwa miaka ya nyuma, kwanza tunafahamu usajili wa hati kikanda ulikuwa unafanyika Mbeya. Kulikuwa na mchakato mkubwa sana wa kufanya usajili mpaka hatimaye upate hati. Lakini jambo la pili, mchakato wenyewe wa kupata hiyo hati kwa usajili ambao ulikuwa unafanyika Mbeya ulikuwa ni mkubwa, ilikuwa sio rahisi sana. Kwa hiyo tuipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuweka mazingira mazuri ya kurahisisha upatikanaji wa hati. Naomba tumpigie Mheshimiwa Rais makofi. Ninasema tumpigie makofi, nadhani sote tunashuhudia sasa. Badala ya hati kwenda kusajiliwa Mbeya, kikanda ilikuwa Mbeya, sasa hati tunasajili mkoani kwetu hapa hapa Njombe. Na mbali ya kwamba usajili unafanyika hapa hapa mkoani kwetu Njombe, lakini sasa huduma imesogezwa jirani kabisa na sisi wananchi tuliko. Ndio hizi ambazo sasa tunaita kliniki. Imekuwa hili zoezi likifanyika kila wakati, mtaa kwa mtaa, mji kwa mji, kwa maana miji midogo. Sasa leo tuko kwa maana hapa Njombe mjini. Sasa ni namna gani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kutatua changamoto kubwa ya upatikanaji wa hati. Leo hati tunazipata papo kwa papo. Leo hati tunazipokea hapa kama vile leo kuna sherehe. Ni tofauti na miaka 10 iliyopita. Sasa ndugu zangu, niwapongeze sana kama nilivyotangulia kuwapongeza wale ambao mmepata mwitikio na kuelewa huu umuhimu wa hizi hati. Mpango huu kama nilivyokishasema mkuu wa idara kwamba ni kutoka 2013 lakini utamalizika Disemba mwaka huu. Sasa manake ni kwamba inatakiwa tuchangamkie fursa. Sasa wanasema walio wazuri waliochangamkia fursa ndizo sisi tuliopo hapa, lakini wale ambao hawajachangamkia fursa hawapo hapa. Sasa nini kifanyike? Kwa sababu fursa kama hizi ni lazima ziwafikie na wengine wote kadri inavyowezekana. Jambo la kwanza, niombe sisi sasa tuwe mabalozi, kwa sababu wapo ambao ni kama Tomaso wanaotaka wahakikishe kweli hizo hati zitatolewa, wakiangalia historia ya nyuma, lakini leo sisi tutapewa hati. Kwa hiyo jambo la kwanza, sisi tukawe mabalozi kuwaambia wale wenzetu ambao hawajaingia kwenye mchakato huu ili waweze kuingia na kupewa hati. Jambo la pili, niombe sasa kupitia vyombo vya habari muweze kututangazia, kutuhamasishia. Tuna vyombo vya habari kwa maana watu mnaoandikia kwenye mitandao ya jamii, kuna vyombo vya habari kwa maana ya redio. Tuna redio zetu tatu ambazo zinajulikana kwa hapa Njombe mjini, lakini kuna redio nyingine ambayo iko Makambako, Makete. Kwa hiyo niombe kaimu mkurugenzi, kupitia hivi vyombo vya habari nilivyovitaja, basi tutumie fursa ili kuweza kuwahabarisha na wengine ambao hawajapata mwitikio au kwa sababu zozote zile hawajaweza kufika hapa. Lakini jambo la tatu, niwaombe sasa viongozi ngazi ya kata, mitaa, tuwahamasishe wananchi kupitia kwenye mikutano au mikusanyiko mbalimbali. Ikiwa hata kama kuna misiba, kuna mikutano, basi tuwahabarishe na hii habari njema ambayo itaenda kuweka uhalalishi wa mtu kumiliki ile ardhi katika eneo la makazi yake. Kwa niombe sana hayo yazingatiwe ili makusudi tuhakikishe kwamba watu wote wanapata hizo hati. Lakini hii ndugu zangu, kama alivyosema mkuu wa idara, lakini ameshasema mwakilishi kutoka ofisi ya msajili na hata mheshimiwa diwani ameongea, hati zina faida nyingi, na wengi tumekuwa tukifikiria sana swala la hati kwa ajili ya mikopo. Ni kweli kwamba kwenye mikopo hati zimekuwa zikitusaidia sana na ni jambo muhimu sana, lakini hati Inakupa uhalali wa kumiliki eneo lako. Unapomiliki eneo lako kwa uhalali, kwa kupata hati, maana unapunguza hata migogoro ambayo inaweza kujitokeza mbele ya safari au pale wazazi wanapofikia hatua ya kufariki. Ndugu walio wengi huwa wanasubiri wanafamilia wakishafariki, basi waanze chokochoko zote zile ili kuhakikisha kwamba wanatumia kila mbinu kuhakikisha kwamba wanarithi mali ambayo ni ya marehemu, ambayo kiuhalali mali ile ni mali ya mme na mke wale waliotafuta. Lakini kwa utaratibu wa usimamizi wa mirathi, baada ya hapo zile mali huwa zinakuwa ni za watoto, si ndio hivyo jamani? Ehe. Sasa siku zote hili mimi huwa nalisema, kuona mzazi anazidi kuwa mzee, wanamuomba hata Mungu kwamba hivi Mungu, lini utamchukua huyu mzazi ili tuweze kumiliki hizi mali? Kweli sio kweli? Mali zinazotafutwa na baba na mama ni mali zao. Hata akiwa ni mzee mwenye umri mkubwa, anapotaka kuuza au kufanya jambo lolote lile, ni haki yake. Sisi watoto hatupaswi kuingilia, isipokuwa tunaweza tukashauri. Lakini tofauti, watoto wengine wamekuwa na nguvu sasa, kama vile ni mali zao, kwamba mzazi haruhusiwi kuuza ile mali mpaka mtoto ashirikishwe au mtoto yeye aridhie. Sio kweli.
Na hivyo katika taarifa tumeeleza kama halmashauri mitaa ambayo tunaenda nayo. Hapa tunapoongea kuna mitaa ambayo inafanya kazi, inaendelea na kazi katika mtaa wa Kambarage, Kifanya, Wichi, Mgodechi, Nundu, Uwemba, Kilenzi, yote huku kunaendelea kufanyika kazi. Lakini bado tutaendelea kwenda kwenye mitaa mingine. Taarifa hizi zote ziwafikie wananchi. Yeye anachoomba wananchi tuchangamkie fursa, kwa sababu tukichangamkia fursa hii ya kupimiwa maeneo yetu na kumilikishwa, kuna faida kadha wa kadha. Moja, kupunguza au kumaliza migogoro ya ardhi. Migogoro mingi ya ardhi inachangiwa na ardhi zetu kutokuzimiliki au kutokuwa na nyaraka za umiliki. Wengi yawezekana ardhi tunazipata kwa kununua kwa watu au kurithi au kupewa zawadi, lakini baada ya muda wanajitokeza matapeli wa ardhi ambao huweza wakaja kudai kwamba ardhi hii ni ya kwangu, ardhi hii ni ya kwetu, ardhi hii ilikuwa ya babu, na hivyo kusababisha migogoro mingi. Na migogoro hii inasababisha athari nyingi. Moja, magomvi, kuhatarisha usalama, lakini pia kuondoa amani. Leo mtu X akigombana na mtu Y, amani inakosa. Hivyo mkurugenzi anawasihi sana kuchangamkia fursa hii ili tuweze kupunguza migogoro. Lakini cha pili ni kuongeza thamani ya ardhi. Ndugu wananchi, ardhi iliyopimwa na kumilikishwa haiwezi kulingana na ardhi ambayo hujaipima. Leo mtu akiwa anauza kiwanja mahali fulani, alafu wako watu wawili, mmoja ardhi yake imepimwa na mwingine haijapimwa, alafu mnauza bei sawa, yule ambaye ardhi yake imepimwa na kumilikishwa ataiuza kwa haraka kwa sababu ina uhakika. Hivyo mkurugenzi anawaomba sana tuweze kujitokeza kwenye mazoezi haya, tuweze kumiliki ardhi zetu. Lakini ardhi ni mtaji. Ardhi hii kama ni mtaji, unaweza kuitumia kama dhamana kwa ajili ya kumilikishwa, kwa ajili ya kuitumia kujiongezea kipato cha uchumi. Mathalan, unaweza ukaitumia kukopa fedha kwenye taasisi za kifedha, lakini unaweza ukaitumia dhamana kwenye mambo ya kijamii. Ndugu yako amekamatwa, amewekwa polisi, utaambiwa lete mali isiyohamishika. Mali isiyohamishika si gari, mali isiyohamishika si pikipiki, mali isiyohamishika ni pamoja na ardhi na majengo yaliyoko juu yake. Hivyo tumilikishe ardhi yetu. Ardhi zetu zisipomilikishwa hatuwezi kuzitumia kama dhamana. Unakuta mtu ana kiwanja hapa mjini, ana nyumba nzuri, anaishi, lakini hawezi kuitumia kama dhamana. Hivyo mkurugenzi anasisitiza tutumie fursa hii kuweza kumilikishwa ardhi zetu na tuweze kuzitumia, lakini pia kupunguza migogoro. Lakini kwa wale ambao kuna shughuli za urasimishaji zinaendelea, kuna hiyo michango ambayo inatakiwa kwa ajili ya kukamilisha. Na uzuri, mkifanya kwa pamoja zoezi, bei ni ndogo kuliko ungeenda wewe mwenyewe kutaka kupimiwa, gharama zingekuwa kubwa.
Lakini tunapenda tuishukuru serikali nzima kwa ujumla na halmashauri ya wilaya ya Kwa kuwa tayari kutupa hizi hati, na asante sana kwa sababu tunajua tuko wachache, lakini mmekubali kuja kutukabidhi hati zetu. Kwa hiyo Mungu awabariki kwa kazi mlioifanya, na sisi tumefurahi na tunawaahidi kwa niaba ya wenzangu, tunaahidi kwamba tunaenda kuwa mabalozi wazuri na tunakutakia kazi njema.